Kuna jambo moja nataka nizungumze kuhusu swala zima la wanasimba. Najua watu wanategemeaga labda azungumze GB 64, azungumze Kisugu, azungumze msemaji wetu wa klabu ya Simba Sports Club, azungumze mwenyekiti wa klabu, azungumze kiongozi yoyote yule mtu maarufu ndo msikilize na muweze kulifanyia kazi. Lakini sisi watu ambao hatujawa maarufu katika hii nchi au katika mitandao ya kijamii na katika sehemu zingine, kuna namna mnatuona kama sisi tu yani wagonga ulimbo, hatuna mada yoyote na hatuna pointi yoyote ya kuweza kuwahamasisha watu na kuzungumza kuhusu habari ya mpira. Lakini kiundani zaidi kwamba hata sisi tulioko mbali, hatupo ndani, sio maarufu, hatuko karibu na klabu ya Simba, sio kitu chochote kwenye hii dunia, tunaishi maisha yetu fresh tu, lakini tuna neno kubwa sana la kuzungumza of course, na mkapata kutusikiliza. Kama mtakuwa mna masikio ya kutusikiliza na mnaheshimu mawazo ya kila mtu, mnaweza kama mnatusikiliza. Najua kufungwa na Yanga upande wa Simba Sports Club, kufungwa na Yanga mara sita mfululizo ni kimsingi kama shabiki inaumiza sana, inaumiza sana. Na unapokuwa umefungwa, yani wewe shabiki umefungwa, kuna mashabiki ambao wanakuwa wameshinda, of course kama Yanga wanakuwa wameshinda, tunaishi kwa taabu sana mtaani. Sasa niende kwenye pointi moja kwa moja kwamba tunakubali Simba tumepoteza mchezo. Timu ambayo ilikuwa bora sana uwanjani, ilikuwa na kila kitu. Simba hii ina kila kitu. Usiniambie Simba ni mahali mbovu. Simba hii ina kila kitu, ina kila kitu, lakini imetokea imepoteza nini? Mchezo. Ilitengeneza nafasi nyingi, haijaweza kuzitumia. Sasa na neno moja la kuambia kwamba Simba tumepoteza mchezo ambao timu bora imeonyesha performance nzuri, imeonyesha uwezo mzuri uwanjani. Nawashukuru sana wachezaji wamepambana. Simba hii siwezi kuilaumu kwa sababu kuna wakati leo nitasema maneno yote ninapokuwa nimefungwa, lakini je, nikipata ushindi nasema nini? Kwa hiyo kuna wakati Simba inanipa furaha, hata mimi nafurahi kupita kiasi, nafurahi sana tena sana, lakini imeonekana Simba kunipa furaha mbele ya Young Africans tu, lakini kwenye maeneo yote Simba ananipa furaha sana, inanipa furaha sana timu hii ya klabu ya Simba. Lakini sasa imeonekana mbele ya Yanga. Naomba tu nizungumze, kwa nini iwe tu Yanga sisi hatupate ushindi Simba Sports Club? Naweza nikasema kwamba ndani ya Simba hapa katikati, tangu tulipo uongozi ulipovurugika, watu baadhi kuacha, kuna watu wengine wakawa wanaenda Yanga, wanatoka Simba wanaenda Yanga. Huenda kuna namna Simba tunakosea, mnakosea viongozi, naweza nikasema. Kwa nini nazungumza hivi? Alipotoka Haji Manara, Haji Manara alikuwa ni kama niseme ni mtu mkubwa sana Simba, alikuwa ni msemaji, lakini alikuwa anajua vitu vingi sana ndani ya Simba, alikuwa anavijua vitu vingi sana. Simba tutoke wapi tuingie wapi, tutoke wapi tuingie wapi, alikuwa anajua mambo mengi. Hii yote kwa sababu management ya Simba ilimwamini sana Haji Manara na haikuwahi kuwaza siku moja kwamba Haji Manara atakwenda kutumika upande wa pili Young Africans kuwa msemaji wao, na alikuwa anajua vitu vingi. Sasa baada ya kujua vitu vingi sana, yule kashakuwa tayari sio tena Simba, anakwenda kufanya kazi katika management ya Young Africans. Kwa hiyo tayari yule Haji Manara kuna vitu ambavyo atavifanya akiwa nini, akiwa Yanga. Ili Yanga ipate furaha, ili apate kuaminika, lazima tutatoa zile siri ambazo zilikuwa zinafanywa na nani? Na Simba Sports Club. Hali kadhalika kuna watu wengi sana walikuwa wakifanya kazi Simba, walikuwa wakiaminika, wanapewa yani, katika unapozungumza Simba basi wao walikuwa kipaumbele cha Simba na walikuwa wanajua vitu vingi sana, labda Simba leo wanacheza na Yanga, tupite wapi, tupite wapi tushinde, wanajua. Kwa leo hii tunapozungumza hawapo Simba, lazima management yetu ya Simba Sports Club itaweza kufanyaje kuingiwa na dosari. Hawa watu mnaokuja wageni, mnawachukua mnawaingiza, hawatakuwa wanajua. Mnaweza kama mnajiuliza mchawi nani, kumbe mchawi ni yupo humo humo Simba. Wale watu walioondoka, na kuna wengine bado wanafanya kazi kiusaliti. Hivi na wewe unaofanya kazi kiusaliti ndani ya Simba, unalipwa mshahara, unapewa kila kitu unachokihitaji Simba, unafanya afu unakuwa kibaraka wa timu nyingine. Wewe huoni kama unatenda dhambi? Hiyo hela unaopewa unapewa nini sasa? Wakati wewe unataka ufanye kazi ili timu ipate furaha. Kwa hiyo jitathmini nyinyi watu ambao mnafanya, na siku kama mkija kugundulika hakuna mtu ataweza kucheka na nyinyi. Lakini kingine, viongozi, lindeni wachezaji wenu. Simba mna tabia kwamba mchezaji nyinyi hamwalindi wachezaji wenu.
Kumbukeni hii Tanzania, ligi ya Tanzania, Simba na Yanga ni utani sawa, utani wa jadi. Lakini ndani ya utani kuna vitu vinafanyika vya kweli. Na ndani ya utani kuna vitu vinafanyika vile ambavyo sio utani. Wachezaji wanalogwa, wachezaji wanatupiwa vya kutupiwa, wachezaji pia kuna vitu ambavyo wanapewa wanakuwa hawaeleweki. Kuna wachezaji wanakuja wana profile kubwa, wachezaji wazuri wa kutisha, hawang'ai sasa hivi. Kwa sababu gani? Wenzenu wanajua wanapopita. Lakini nyinyi Simba tunaendelea kusema klabu kubwa, hamgusi wachezaji wa Young Africans. Wakija wanaonyesha viwango vyao walivyokuwa navyo. Kwa nini? Kwa sababu wenzenu wanaishi na nyinyi, wanaanza na nyinyi, wanacheza nje ya uwanja. Kwanza wanawakamata wachezaji wetu na kuwafanya wanakuwa madondocha, hawaeleweki. Yani wanakuja mchezaji anakuja na kiwango quality nzuri, lakini unamuona mbona haeleweki, hatumuelewi, kwa sababu wenzenu wanajua wanapopita. Kwa hiyo kama nyinyi mmezoea kusikiliza watu masuperstar maarufu duniani, ndio muwasikilize, myafanyie kazi. Hata sisi mafukara ambao hatueleweki ndani ya Simba ni kina nani, mtusikilize pia. Tuna maneno ya kuzungumza. Mimi sidhani hata kama mimi leo ningekuwa ndani ya Simba naweza nikajua kwamba nini ambacho tunatakiwa kiendelee. Lakini hata nyinyi mmekaa mmeboteka, tunakuwa tunawatumia tu hao nini wahamasishaji wasanii. Mnakuta tunawatumia hao wende wakatuhamasisha. Leo za wana Simba kwa sababu tuna mapenzi, tuna timu mzee, tunasikiliza. Sawa? Na tunaipenda klabu. Klabu wewe just imagine miaka 4 haichukui ubingwa, inafungwa, inafanya ovyo. Lakini bado watu wanapenda timu na wadhamini wanakuja kuwekeza nini? So umeona Simba ina faida. Sasa kama Simba ina faida, inatakiwa hata sisi nyinyi wenyewe viongozi mjitathmini kwamba utani wa jadi, kuna watu ambao walikuwa wanafanya kazi Simba, sasa hivi wako Yanga. Kuna watu ambao wako Yanga, wapo Simba, lakini wanahusika kwa namna moja nyingine upande wa pili wa Young Africans. Yote kwa yote, timu ya Simba ina kikosi bora, timu ya Simba ina kila kitu, ina management, lakini pia kocha naye pia anatakiwa ajitathmini. Kocha wetu of course anafanya kazi nzuri, tunakubali, tuna appreciate kila ambacho anakifanya, lakini mbinu, anatakiwa kuwa na mbinu, sio anatafuta tu CX factor wa kuamua mechi. Lakini kuna wakati wachezaji hao hao walio nao hawatumie, ni wazuri sana, awatumie kila mmoja kwenye eneo lake. Kijana kama Anthony Mligo aaminiwe kwenye nafasi yake. Wapo vijana wengi wacheze tu vizuri mpira. Yote kwa yote, Simba ni imara, Simba itabaki kuwa Simba. Usajili bora umefanyika na kila kitu tulipata jana, lakini isipokuwa matokeo hayakuwa upande wetu. Simba, narudia tena, viongozi na watu wote duniani na watu ambao mnatusikiliza, tusikilize hata sisi tusiokuwa na kichwa wala miguu. Tuna hoja za kuwakilisha ambao tunakiona. Najua kuna watu wengine tuna mtazamo tu wa kutazama, tunajua hili jambo halijaenda sawa. Je, hiyo ni karama ambayo Mungu anaweka ndani ya mtu. Sasa nyinyi mnaweza msijue. Mnaweza mkasema ah, hili nalo ligonga ulimbo limeongea. Kama utaniona ugonga ulimbo, brother, is up to you, lakini mimi nimezungumza iliyo kweli na mtazamo wangu niliouona. Wachezaji ni wazuri, kila kitu kizuri, ila tujitathmini na kuwalinda wachezaji wetu kwa mbinu ya aina yoyote, aidha kiswala au tuwapeleke kwenye maombi au mjue namna yote ya kuwalinda wachezaji wenu ili waweze kufanya vizuri. Ni hilo tu ndugu zangu. Asanteni sana. Simba nguvu moja.